Mabwana, bado naongea na kanisa la Africa ili kwamba kanisa la Africa liweze kufanikiwa lazima liangalie maandiko yanavyosema. Hapa Biblia imeongea sana juu ya ustadi, umuhimu wa ustadi katika kuleta mafanikio na ufanisi. Na ukisoma kitabu cha Mhubiri sura ya 10 mstari wa 10 inasema, iwapo chuma hakipati wala mtu akinoi, ndipo hana budi kutumia nguvu zaidi, lakini yafaa kutumia hekima na kufanikiwa. Na hiyo teknolojia ni kitu ambacho mwanadamu anafanya kurahisisha uwezo wake kutenda kazi. Anasema kama una shoka lakini hiyo shoka ni butu, utachukua muda mrefu sana kukata mti, lakini anasema ni vizuri utumie nini? Hekima au utumie ustadi. Kwa hiyo lazima tuwafundishe vijana wetu kuwa na ustadi wa jinsi ya kufanya vitu. Lazima tuwe na senta katika makanisa yetu ambayo yanajenga uhodari kazi wa watu. Kutoka 31 mstari wa kwanza, Bwana akanena na Musa na kumwambia, angalia, nimemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri wa kabila ya Yuda, nami nimemjaza Roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina, ili abuni kazi za ustadi, kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba, na kukata vitu kwa kutiwa mahali na kuchora miti na kufanya kazi ya ustadi wao yote. Tena tazama, nimemchagua pamoja naye huyu Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila ya Dani, nami nimetia hekima katika moyo wake wote, mioyo yao wote wenye moyo wa hekima, ili wapate kufanya vyote nilivyokuagiza. Kumbe Mungu anaweza kumpa mtu upako wa kiteknolojia. Unaona eh? Hapa Mungu alitaka kujenga hekalu, alimwelekeza Musa jinsi ya kujenga hekalu, akaona haitoshi, lazima nimpe technician au engineer ambaye ataweza kufanya hivi vitu kwa vitendo na kutafsiri. Kwa hiyo akampa na msaidizi Oholiabu. Kwa hiyo Bezaleli na Oholiabu walikuwa na upako wa kiteknolojia wakati wa kushughulika na dhahabu na fedha, unaona, na miti na kila aina. Kwa hiyo kumbe Mungu anaweza kukupa upako wa kiteknolojia, sio upako tu wa kuombea wagonjwa na mambo kama hayo, lakini kuna upako wa teknolojia. Kanisa la Afrika linahitaji kumiliki teknolojia, ndipo tutakapoweza kuhubiri Injili kwa urahisi. Na naposema teknolojia, sio teknolojia tu ya mawasiliano, lakini teknolojia mbalimbali au teknolojia za mitambo na teknolojia mbalimbali. Kwa hiyo uwepo wa teknolojia ni jambo la muhimu sana kwa kanisa kuweza kuhubiri Injili kwa urahisi. Asanteni sana kunisikiliza. Kama una maoni yoyote au una swali, unaweza kuweka katika mtandao unaofuatilia. Asanteni sana kwa kunisikiliza.